E bwana we, yule Haji Manara ambaye aliweza kutamba sana kwa kipindi cha Young African siku ya Yanga Day amehama katika hiyo timu na kwa sasa yupo katika timu ya Wekundu wa Msimbazi. Amerudi katika timu yake ya zamani ambayo anaikubali na kuipenda kwa dhati. Hiyo ndio taarifa ninayo hapa. Unachotakiwa ni kusubscribe, like na kucomment ili nipate nguvu ya kukupa taarifa kila siku. Na kabla ya kusomea taarifa hiyo, basi fanya hivyo kwa kubresi kile ambacho nakifanya. Sasa taarifa kamili ni hii hapa. Haji Manara baada ya kuitumikia Young African kwa muda mfupi akaweza kupewa ban na kutoka katika timu hiyo kukaa likizo kwa muda mrefu baada ya kufungiwa. Na baada ya kurudi katika bani yake ameweza kumkuta msemaji mwingine ambaye ni Ali Shabani Kamwe, na baada ya kumkuta Ali Kamwe hawezi tena kumtoa Ali Kamwe kwa sababu tayari nafasi hiyo inakaimiwa na huyo jamaa na anaendeleza nafasi hiyo. Sasa kulingana na Young African na uongozi wake wakaweza kumwambia aweze kusubiri ili aweze kuwekwa kwenye nafasi nyingine. Sasa kwa hata kusubiri ndugu zetu wa Simba Sport Club wameweza kumshawishi ili aweze kurudi na kuongeza hamasa katika timu ya Simba Sport Club kwa nguvu kubwa zaidi ambayo yupo naye yeye Haji Manara. Kulingana na hicho ambacho kimefanyika, itakuwa ni nafasi moja ambayo nzuri sana kwa upande wa Simba Sport Club, lakini pia itakuwa ni wakati wa majonzi sana kwa upande wa Young African wenyewe wao wenyewe kama ilivyokuwa kawaida siku zote. Mimi na sign out, ilikuwa ni yule yule boy Jevenga kwa ajili ya kukabalisha taarifa za michezo na burudani ndani ya Storyline TV.